Wasalu rabbakum alqabula. Na jambo muhimu jengine, mombeni Mola wenu akubali ibada zenu zote mtakazozitenda na mlizozitenda kipindi cha nyuma. Kwa hakika itakuwa ni majonzi pindipo unapotenda ibada na ukasahau kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali. Kuna kutenda ibada na kuna kukubaliwa ibada, ni mambo mawili tofauti. Saidna Ibrahim na Ismail alayhim assalam walikuwa ni waja bora sana. Walipokamilisha kujenga Alkaaba, walimwomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, kasema rabbana taqabbal minna, ewe Mola wetu tunakuomba utukubalie ibada yetu tulotenda ya kuiasisi Alkaaba, innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna, ewe Allah tukubalie ibada yetu na utughufurie dhambi zetu, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu na ni mjuzi wa yote tulioyatenda. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam fil a'yad alitufundisha katika Idi, pindipo unapokutana na mwenzio Muislamu mwambie taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Hii ni dua, si kwamba ni neno tu kama baadhi ya maneno yaliyokaririwa katika ada za watu, na ina maana adhimu kwa mtu mwelewa na mtu anayefikiria katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, taqabbal Allahu minna wa minkum. Namwomba Allahu subhanahu wa ta'ala akubali kutoka kwetu na nyinyi salih al-a'mal, matendo mema yote tuliyotenda, wa taat, na taa zote tulizotenda.